Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Hakuna tukio baya katika maisha ya mwanadamu kama kufa. Ni tukio ambalo ilhali uko hai, huwezi jua utakufa vipi, na wala hatujui mtu anayefariki anaona nini. Baadhi ya watu hujaribu kubashiri kule anakoelekea marehemu kutokana na maneno yake ya mwisho kuyatamka. Sasa leo nimekuandalia maneno ya mwisho kutamkwa na watu maarufu duniani. Watu hawa kutoka njia tofauti za maisha, wote walifikwa na umauti, na kwa sababu walikuwa maarufu, kuna kumbukumbu za maneno yao ya mwisho waliyoyatamka. Mtazamaji wangu, video hii itakufanya utafakari mengi kuhusu maisha yako, kwani itakufanya utafakari kifo na uiwaze siku yako ya mwisho itakavyokuwa. Napenda kukueleza kwamba hata ukitafakari vipi, siku hiyo ni fumbo. Hivyo wacha tutazame maneno ya watu hao maarufu. Kwa kuwa video hii ni ya kuhuzunisha, usilike wala kusubscribe chaneli hii, kwani sitaki kupata faida kupitia marehemu hawa. Lakini kama unaipenda Bongo Fasta, unaweza kulike na kusubscribe, lakini si kwa sababu nimekupa video ya marehemu. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Namba 1, Michael Jackson. Michael hahitaji utambulisho. Ni kati ya watu wachache duniani ambao walifikia umaarufu ambao hata kama amekufa, umaarufu wake haujawahi kupungua. Nimewahi kuweka video mbalimbali kuelezea maisha ya Michael Jackson, na kuna video nzima ikielezea kilichomuua Michael. Unaweza kuitazama baada ya kuitazama video hii, lakini kwa kifupi ni kwamba Michael Jackson alikuwa akiishi maisha ya tabu sana siku zake za mwisho. Hakuwa akipata usingizi, hivyo ilimbidi aanze kusaidiwa na dawa ili aweze kulala. Baada ya kuzitumia dawa kwa muda mrefu, dawa hizo za kawaida hazikuwa zikisaidia tena. Kwa msaada wa daktari wake Bwana Conrad Murray, Michael akapewa dawa ya kumlaza ambayo anapewa mtu anayetakiwa kufanyiwa upasuaji. Sasa kupitia sauti za Michael Jackson zilizoletwa mahakamani katika kesi ya daktari huyu, iligundulika kuwa Michael na daktari wake walikuwa wakiita dawa hiyo milk, yaani maziwa. Hivyo inaelezwa kuwa dakika za mwisho za Michael Jackson alisema, nukuu, "Tafadhali, tafadhali nipe maziwa ili nilale, kwa sababu najua hiyo pekee ndo inafanya kazi kwangu." Mwisho wa nukuu. Daktari Conrad alidai alisita kufanya hivyo kwa sababu dawa hiyo aina ya Propofol ambayo wao walikuwa wakiita maziwa ni dawa yenye nguvu sana. Michael alimalizia kwa kusema, nukuu, "We nifanye nilale, haijalishi nitaamka muda gani." Mwisho wa nukuu. Wakati huu Dr. Conrad alikubali na kumpa dawa hiyo. Kwa maelezo yake mahakamani, anadai alitoka dakika 2 na kwenda chooni, huku nyuma Michael Jackson alijiongezea vidonge vingine 7 vya dawa nyingine. Baada ya Conroy kurudi kutoka chooni, alikuta Michael Jackson hana hali kabisa. Baada ya kuona hali imebadilika na mapigo ya moyo hayasikiki, ikabidi apige simu ya emergency kuomba ambulance. Wataalamu wa afya walipofika hawakuweza kumwamsha Michael Jackson. Baada ya masaa 2, Michael akatangazwa kufariki. Dr. Conroy alifungwa miaka 4 kwa kosa la kuua bila kukusudia, lakini akatumikia kifungo kwa muda usiozidi miaka 2. Hivyo kauli za mwisho za Michael Jackson ilikuwa ni kuomba maziwa, yaani dawa aina Propofol. Namba 2, Tupac Shakur. Ni jambo la kushangaza kuwa licha ya miaka 27 kupita tangu nyota huyu wa muziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani afariki katika tukio linaloacha maswali mengi mpaka leo. Mpaka hii leo bado kuna taarifa zinaendelea kuletwa nuruni. Kifo cha Tupac kilizua hoja nyingi sana, ikiwemo madai ya kwamba nyota huyu yuko hai na kwamba alitengeneza kifo chake. Hivi karibuni polisi nchini Marekani walitangaza kumshikilia mtu aitwaye Keefe D ambaye anadaiwa kumshambulia kwa risasi mwanamuziki huyo siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 1996 wakati Tupac na meneja wake Suge Knight wakitoka kwenye pambano la ndondi la Mike Tyson lililofanyika huko Las Vegas. Sasa moja ya mambo yaliyoshangaza wengi kuhusu dakika za mwisho za maisha ya Tupac ni kauli yake ya mwisho, kwani baada ya tukio hilo kutokea, mtu wa kwanza kufika eneo la tukio alikuwa ni askari polisi aliyeitwa Chris Charo ambaye aliweka wazi kile alichoambiwa na Tupac. Chris ambaye sasa amestaafu alidai baada ya kufika eneo la tukio alimkuta Tupac akivuja damu huku akihangaika kujiweka vizuri. Jambo la kwanza lilomuuliza, nani amekushambulia? Chris anadai kwa tabu sana huku akikusanya pumzi, Tupac alimwangalia machoni na kumwambia FU, yaani akimtukana.
Haieleweki kwa nini Tupac alijibu hivi, lakini watu wengi wanahisi jibu hilo ni kutokana na uhasama aliokuwa nao Tupac na askari polisi. Lakini pia katika wimbo wake unaoitwa Under Pressure kuna mstari Tupac alisema, nukuu, "Right before I die, I'll be cursing the law," mwisho wa nukuu, yaani mapema kabla sijafa nitakuwa nikiitukana dola. Hii inaonyesha kuwa ni kwa namna gani alimaanisha wakati anaandika mstari huo. Namba 3, Charlie Chaplin. Kama humfahamu Charlie Chaplin, basi hujakutana na wachekeshaji. Nyota huyu alikuwa mwigizaji wa filamu za vichekesho kutoka Uingereza, ambaye filamu zake nyingi hazikuwa na maneno, jambo lililofanya ziwafurahisha hata watu wasioelewa Kiingereza. Licha ya kujenga jina kubwa Uingereza, Charlie alihamia nchini Marekani, ambako pia alikuja kuwa na mafanikio makubwa sana Hollywood. Mpaka kufikia mwaka 1977, hali ya kiafya ya Charlie Chaplin ilikuwa mbaya sana, hivyo mpaka wakati huo ikajulikana wazi kuwa nyota huyu anaweza kuondoka duniani muda wowote. Hivyo watu wa karibu wakamuita mchungaji ili aweze kumwombea sala ya mwisho. Inaelezwa kuwa mchungaji alipofika na kumwombea na mwisho akasema, nukuu, "May the Lord have mercy on your soul," mwisho wa nukuu, akimaanisha Bwana na airehemu nafsi yako. Chaplin anadaiwa kujibu akisema, nukuu, "Why not? After all it belongs to him," mwisho wa nukuu, akimaanisha kwa nini isiwe hivyo, licha ya yote ni mali yake. Kauli hii ya Chaplin inamaanisha kwamba aliamini kuwa Mungu lazima amrehemu kwa sababu hata asipomrehemu nafsi yake ni mali ya Mungu. Charlie Chaplin alifariki kwa kupata kiharusi akiwa usingizini siku ya Krismasi ya mwaka 1977 huko Switzerland akiwa na umri wa miaka 88. Namba 4, Leonardo da Vinci. Leonardo anaaminika kuwa mmoja ya watu wenye akili na wabunifu zaidi kuwahi kutokea juu ya uso wa dunia. Ameacha kazi zake ambazo mpaka leo, miaka zaidi ya 500 tangu afariki, bado zinawashangaza wanadamu. Moja ya kazi zake maarufu ni picha ya Mona Lisa na ile ya Last Supper, Waswahili tunasema kalamu ya mwisho. Licha ya kufanya mambo makubwa, inadaiwa akiwa kitandani, kauli ya mwisho ya Leonardo da Vinci ilikuwa ni majuto, na alinukuliwa akisema, nukuu, "Nimemkosea Mungu na wanadamu kwa kuto kutendea kazi sanaa yangu kiasi nilichotakiwa kufanya," mwisho wa nukuu. Kauli hii imekuwa gumzo kwa watu, kwani kama mtu huyu aliyekuwa genius mwenye kazi ambazo mpaka leo wataalamu wanazisoma alikufa akiwa na majuto kwamba hajatumia sanaa yake inavyotakiwa, je, angeitumia kikamilifu ingekuwaje? Kwa leo tuishie hapa. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.